Nimesoma na Biblia, nimesoma. Wameandika maisha ya mtume pale, yameandikwa kabisa, mtume alikuwa Mkureshi, alikuwa hivi, alikuwa ni mtu mwenye haiba, mwenye nini, si maandiko. Sasa kama wewe usomi, kwani tumekatazwa kusoma? Hata kama mimi sio Muislamu, lakini nimekisoma kitabu, nimeona, sijaona mtume ameua watu wa Maka, sijaona ameua watu wa Madina, sijaona. Sasa kwa nini nisiseme? Tunashangaa huyu ambaye ni mfuasi wa mtume anaua. Sasa kwa nini tusiseme? Mtume hajafanya vile, yeye kafanya vile. Sasa kwa nini tusimwambie? Hii ni aibu kweli, hii ni aibu kweli kweli jamani. Mnapoona kabisa kuna nchi zingine hazitaki kumuona huyu mama, wanalijua tatizo alilolifanya. Unajua nyie mnafanya masiara. Mkiona zile maiti maubongo yalivyotoka yanavyomwagika maubongo, watoto wa miaka 2, mtu amepigwa risasi, mtoto wa tumboni akatoka, watu wamefukiwa, wakaoza, wakafukuliwa, watu wamepelekwa kwenye mashine za kusaga simenti. Inaumiza. Inaumiza. Tatizo mnalichukulia masiara tu, wengine mnafanya nini? Mnafanya comedy. Msifanye comedy. Hawa vijana hawapishani na wale wa Nepal, hawapishani na wale wa Madagascar. Mbona Madagascar wakuuliwa hivyo? Nepal walikufa 32 tu. Morocco wamekufa 26 tu. Na wamechoma mabenki kweli kweli Morocco. Nepal wamechoma mpaka Ikulu. Sasa sisi visima vya mafuta tu mnaua watu 10,000. Wangechoma Ikulu, wangechoma Ikulu. Wangechoma Ikulu kama walivyochoma wa Nepal. Wa Nepal wamechoma Ikulu wamekufa 32. Sisi tumechoma kisima sila Mwigulu Nchemba 10,000. Tungechoma Ikulu, simngeua wote Tanzania nzima. Hebu tuache masiara. Nyie mnaokuja hapa, vumilia tu maumivu yakikuingia wewe, tulia tu. Nenda kafungue, kanifungulie live. Ukiwa hapa wewe tulia tu. Wewe tulia. Haijawahi kutokea mauaji ya namna hii. Na kitu kingine kinachowafanya hawa watu waweke wanajeshi barabarani, kila mtu kajilimbikizia mapesa, wameiba. Si haya madeni nayataja hapa, kwani myasikii nayo yasema? Wewe unayeandika andika nini? Wewe uyasikii mahela haya yaliyoibiwa? Amzisikii hizi pesa wanazoiba? Watu wanaiba pesa kweli kweli, ndio maana wanaogopa kutoka madarakani. Mmeona Iraki kilichowakumba, wanajua na wenyewe kitawakumba hicho hicho. Tutakagua mmoja kwa mmoja, tutawakagua, tutawakuta mna maboksa ya dhahabu, tutawakagua. Hii ndio inaowatisha nyie vijana mnaokuja hapa mnaandika andika comment kusupport hawa wezi na kushangaa. Na kushangaa ni sana sana, labda unaogopa kufa tu. Hapo unaweza kutuandikia baba, mimi naogopa kufa, sitaki kuongea. Kaa kimya. Ukiona wewe unaogopa kufa, njoo tusaidie kutap tap. Si wapo wengine hapa wana tap tap tu, wanaogopa kufa, lakini wana tap tap kufanya watu waje wasikilize. Wewe mnaogopa kufa, njoo tap tap, tulia. Wewe unaandika andika comment ule, wewe huyo Katambi atakupa hela. Mnakosa shilingi 100 tu ya kunywa kahawa, muangalie mechi tarehe 7. Tutoke wengi. Tukitoka wengi, nchi ipo. Nchi ipo. Achaneni na hizo live za Wazanzibari wanaowakatisha tamaa. Kwa sababu hii kitu ni kama saa tu, itazunguka tu, itarudi tena. Wataanzia wapi wale Wazanzibari wakianza kuja hapa kuambia jamani, sijui watakuwa wanawaambia nini? Wapo Wazanzibari walio makini ambao wako na sisi hapa. Lakini wapo ambao ni wazembe, wanafanya kama Simba na Yanga. Tena kuna mwingine nimemkuta jana anaongea anasema kwamba oh, huu uchaguzi wao wanategemea eti wakaguzi wa Ulaya waje wasimamie uchaguzi. Hakuna kata kitu kama hicho. Hii nchi ni huru. Mzanzibari anaongea kwenye live. Mimi walinipa dakika 4 pale kwenye live yao, ilikuwa saa 8 za usiku, si saa 7. Walinizimia maiki. Niliwapiga nyundo zile za kutakata. Piga kwanza Uzanzibari, pa, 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 pa. Nikamaliza nikaingia huko. Walinisikiliza, wakaona hili jamaa linatuumbua, wakanipiga mute, nikaamua kuondoka. Sababu nilikuwa peke yangu kwenye umati huo. Nilibidi niombe, yaliniuma yale maneno. Yaliniuma. Nikaomba kupanda. Nadhani kama mliokuwepo. Walinipa dakika 4, lakini zilikuwa chungu kwao. Kulikuwa kuna mama mmoja si yuko Marekani. Oh, sisi tunaokaa nje hatuna shida, wala hatuhamasishi maandamano. Sisi Wazanzibari tulianza kujikomboa muda mrefu. Sasa saa hizi ni zamu yao na watapigwa sana. Nikaomba kupanda. Niliomba kupanda.
Niliwabaruza, nikwambia kwanza nyie ndio mna waathirika wakubwa. Sefu wakati anakosa urais mwaka 95, sisi bara huku tulilia, tulihuzunika, tulikuwa bado watoto wadogo, tulihuzunika. Alafu leo mtu anakuja anaongea nini? Sefu mara tano mpaka amekufa maskini mzee wa watu, kafa bila kushika uongozi, na wakati kila siku alikuwa anashinda. Wewe uliopo mtu wa CCM hapa, kama unaona ni uongo, acha kusali. Na Mungu angekwaga na waumbua na wapiga radi hapo hapo, mngekuwa mnapigwa radi pigwa kwelikweli. Okay, Nuru, mimi nimemaliza. Kulikuwa na hawa watu wa Club House walikuwa wamenialika niende kule nikaongee, wamenialika kama mgeni rasmi. Sasa ndo napanga nondo hapa, lakini
Kasama, ile jana ulivyoshuka Wazanzibari jamani, ni wameamua, ni wana roho mbaya na sisi.
nipitie.
Yale yote uliowaambia ulivyoshuka, ulivyoondoka, wakasemaje? Kwani tuliwatuma, mtajijua wenyewe na mfe hivyo hivyo, muuliwe tu wote. Uone walivyokuwa na roho mbaya hao watu. Ndio majibu aliyatoa baada ya wewe kushuka.
Walijidanganya kunipa maiki wale wengine eti oh, mpe mpe kudadadeki. Walinishusha wewe. Tena afadhali hata wale wengine waliogopa, usimpe usimpe usimpe. Kuna mmoja akajifanya ana roho nzuri, eti basi mpeni. Kumbe kudadadeki. Niliwashambulia kwanza wenyewe kwanza wajija na hawa Washirazi Shirazi hawa matumbato kina Mama Samia wanawanyanyasa kwa kweli, wala hawana hawafurukuti. Na Wapemba ndio matajiri, lakini wanapelekwa pelekwa wanapotaka. Wakiamua wenyewe Wapemba wako wengi, wakiamua hata kukatengeneza kakisiwa kao kawe nchi, wana uwezo, lakini mbona wanaburuzwa tu,
Na hao Wangazija Kasama, na hao Wangazija asilimia kubwa ni watu kutoka Moroko, si Wazanzibari. Yaani pale watauana wenyewe kwa wenyewe.
wanatoka Komoro.
Komoro eti Moroko ni watu wa kutoka Komoro, sio Wazanzibari, ila wamekuja wamejiweka kama Waarabu walivyojiweka.
Sio Wazenji, wamejikita hapo. Kuna sehemu moja inaitwa Vikokotoni, wamejaa tele pale, ndio wazungumzaji wakubwa wanawasema vibaya sana Wapemba. Kazi yao kuzaa tu, kazi yao kuzaa tu, wanaambiwa hivyo. Na sisi tuanze kuwachonganisha sasa, mwanze na nyewe kuzichapa. Sisi hatuhitaji hayo, lakini hiyo mimi naisema na nitaisimamia, na hamna mtu aweza kuniambia ni uongo. Nitaisema na nitaisimamia. Wazanzibari wa Unguja hawawapendi Wapemba, na Wapemba ni wengi kuliko hao wa Unguja. Zanzibar zamani ilikuwa sawa ina Waunguja, saizi wamemezwa na Wapemba.
Kudai.
Pale Unguja pote ni Wapemba watupu saizi, lakini hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu. Huyo aliyemweka Mpemba alikuwa anapelekwa kama boya tu, huyo Dr. Shein
Kama umepewa vitu unaweza kuclaim vitu vyako nafaa uitishe kuitisha sasa hivi.
Apelekwa kama boya tu, lakini Sefu angeichukua ile nchi Sefu, Wapemba wangekuwa na furaha mioyoni mwao.
Hapa
Hakuna Mpemba mwenye furaha mpaka leo baada ya Sefu kukosa urais mara tano.
kwambia Ridhiwani, kuclaim ni kuitisha.
Kwa hiyo ukimuona Mpemba na kusema vibaya Mtanganyika, ameamua tu kutengeneza unafiki tu, lakini kiuhalisia wale wanatakiwa ungane na sisi ili tuitoe CCM, na wenyewe wana mateso wanapitia kama Watanganyika, tena makubwa sana. Huu uchaguzi wa juzi huu mnaouona huu wa juzi tu huyu yule mzee mzee yule mweusi mweusi yule, si anaitwa nani yule, yule kashinda, yule kamshinda Dr. Mwinyi yule nani anaitwa Masauni, si nani sijui nani anaitwa, sio majina yao, kamshinda. Lakini unaona wamefungwa midomo tu, hawataki kwa sababu wakiongea wanawakamata na wenyewe wanawakamata. Yaani mimi nakwambia, mkitaka kuangalia, safirini muende Pemba, jaribu kwenda Pemba ukapaone Pemba panafanana na Koromije. Hebu fikiria eh? Pemba utadhani umeenda Koromije pale kijijini kwetu Pemba eh? Na leo Wapemba wamejenga majengo mazuri Dar es Salaam. Sio kwamba wapendi kujenga kule kwao, system ya Waunguja inawanyima wale Wapemba kujiona na wenyewe kama wafurahie nchi yao.
Inawanyima ile system ya kufurahia nchi yao. Lakini matajiri wakubwa ni Wapemba. Huyo anayeshikilia timu ya Yanga ni Wapemba, ni Wapemba hao, si wengi. Muulize Mzanzibari yoyote anajua, muulize Mngazija gani tajiri, Mshirazi gani tajiri, tuorozeshe Washirazi matajiri hapa, hakuna.
Yaani kaka Sama, mimi hapa ndo nawajua vizuri mno, kwa sababu mimi nishawaambia watu nimekaa Zanzibar miaka 4.
Lakini
Mimi upande familia ya upande wa familia upande mmoja ni watu kutoka Zanzibar, familia yangu upande mmoja ni watu kutoka Tanganyika. Kwanza hiyo Zanzibar yenyewe ukija kuichunguza zaidi, hata hao wanaojifanya Wazanzibari sio Wazanzibari, ni watu wa kutoka Komoro, Wangazija, na ndio wenye hizo roho mbaya na midomo sana. Ukija kuchunguza Mzanzibari mwenyewe ni anatokea Pemba, na Mzanzibari mwenyewe rangi zao ni weusi ti, alafu vichwa vyao nyuma kama vimekatwa na shoka, yaani ndio maana wajikimbia machogo machogo. Sema kitu kimoja walichojaliwa, wana nywele fulani kama Wasomali, nywele nyeusi afu nyepesi, lakini weusi ti na mipua yao mipana kama donge la sabuni.
wale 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 si ndio wale si walipewa kabila na Karume, wanaitwa Washirazi, wale waliochanganya changanya na Uarabu na vinywele vya singa wanawaitaga Washirazi. Alafu hayo machogo sio kwamba eti hawana vichogo, wana mavisogo tu kama sisi. Sema wanafanya hivi, akizaliwa wanachukua mamchanga yale ya baharini, yale mamchanga ya baharini wanachukua, wanatengeneza mto wa mchanga, unalazwa kile kitu.
Wanafanya aki, wate, mtoto analazwa pale.
Ndio maana unaona hata mademu yanapitiwaga na matako, umeona, kwa sababu wanakuwa wanalala hivi na matako yanakwenda. Sasa siku hizi ndio maana unakuwa yani, ili mwanamke maana mtoto mchanga ukimlaza hivi ni kama Wanyarwanda. Wanyarwanda sio kwamba wana pua za kizungu. Wanyarwanda wanatengeneza pua wanapokuwa wachanga. Niwape hiyo sasa, hiyo mkae nayo hiyo. Labda mnadhaniaga eti zile pua za Wanyarwanda eti za kuzaliwa. Mnyarwanda anapozaliwa mtoto mdogo, sasa mimi nisha date na Mnyarwanda, umeona, nimekaa naye muda mrefu. Mnyarwanda akizaliwa mtoto, viungo vya mtoto unavitengeneza.
Nuru chekesha.
Wao Wanyarwanda wa Somali wanatengeneza zile pua, wanazishika, wanazitengeneza, hasa Wanyarwanda wanazitengeneza. Kwa hiyo na vichwa vya Wazanzibari sio kwamba eti ni vichwa vyao, wanavitengeneza. Na watu wanaofuta vichwa wa Ghana na wenyewe wanafuta vichwa, watu kutoka Ghana, wa Lebanoni wanafuta vichwa kwa nani ya michanga, sio Wazanzibari peke yao wanafuta, hata Wagana. Tazama Mgana yoyote, wakina Morrison nao wanafuta visogo kwa michanga, umeona. Kwa hiyo wale sio vichwa vyao, na wenyewe machogo wanayo tu, wanafuta tu kwa michanga. Na wenyewe sasa Wabara, msijidanganye mkafute vichwa, acheni, kaeni na vichwa vyenu hivyo hivyo, msije tumesema mimi niliishi nao Wazanzibari miaka 15. Nilipozaa mwanangu wa kwanza walikuja kuniletea kamto ka mchanga, nikamwekea Jessica. Jessica ni binti yangu wa kike. Mara nikasikia mtu anasema tako litaondoka huko baba, nikakatupilia mbali. Nikakatupilia mbali kwa baadaye ja. Baadaye wapige nondo mwingine.
Baba nani itaondoka, walikuwa wanamaanisha nini? Nasema sijasikia hapo hapo, sijaelewa. Unasema kwamba ulivyosikia watu wanasema baba nani mtoto nani itaondoka, walikuwa wanamaanisha nini?
Tako litakwenda, yani itakuwa kama Wahindi. Unajua na Wahindi nao wanalazalaza watoto wao hivyo hivyo kufuta futa vichwa.
Na Wachina kasa wamesahau, Wachina nao wanafuta sana.
Na Wachina.
Lala hivi.
Umo.
Au unajua mtoto mchanga ukiungo unaweza ukakifanya vyovyote unavyotaka akiwa bado mchanga. Unaweza ukamtengeneza hata sura unayotaka wewe. Umeona? Kwa sababu anakuwa yuko soft sana. Umeona? Unaweza ukawa hata unaukandamiza ule uso kila siku ukawa mpana hivi, unaona? Umeona? Kama unavyotengeneza pua Wanyarwanda.
Kuna wazazi wanafanyaga uzembe.
Ile inahitaji moyo sasa. Wewe kila siku ufanye huja kuona hata wewe sasa hivi hapo ukitaka kuamua hata kukimbia uzee, kuna wengine wanafanyaga mazoezi ya uso kama unazomea hivi, nyama ziwe zinanyoka. Hujawahi kumuona Mama Teri anafundisha?
Ila Kasama
Hujawahi kuona zoezi la kuzomea ili uso usikunjane? Ulijui hilo?
Hiyo wanafanya.
Unakuwa unazomea hivi asubuhi ukiamka, ili nyama zile zinyoke.
Ile kutuchekesha siku haijapita eti.
Lazima wakati mwingine unapiga nondo alafu na kufurahi mfurahi, sio mnapiga nondo mnakuwa mnawaza tu masikitiko.
Wewe Kasama,
Kama anajua mambo mengi sana huyo. Ana experience ya mambo mengi sana.
Yaani ana experience nyingi sana. Nilikuwa sijajua kama atajua na hichi kitu cha mazoezi ya sura.
Kwa hiyo ukitaka ukitaka kutoa uzee asubuhi uzomee.
Uzome.
Hiyo ni riski.
Ngoja nikwambie, yani kama angeamua kutufunulia macho, yani kila mtu tukaona watu.
Unajua anachokiongea Kasama Kanuru ni kweli. Nimeona kuna live moja ambao wanafanya hayo mazoezi, mnakuwa wengi, mnafanya hayo mazoezi hivyo hivyo ya sura, mikono, wanaotaka trako, hiyo hivyo. Kwa hiyo hicho kitu.
Basi, maana unaona kama unajua vizuri. Saudia mfungua kama.
Nendeni kwenye peji ya Shakira mkaangalia. Nimesema hivyo basi mtu atakimbilia ili asizeeke. Miaka ipo pale pale. Miaka iko pale pale tu. Nyoosha ngozi utajijua tu, lakini 70 na kuhusu.
Okay guys, nashukuru sana Brother Sama. Mungu akubariki sana. Nani Animo karibu. Alafu kama kuna mtu anaweza akamshukia nani Uhuru apande hapo aongeze follow.
Una amani, una amani. Ndio maana kesi za kubaka kuku ni nyingi, kuku, kondoo, yani ni nyingi kwa sababu hakuna amani. Eti mtu, oh, mlikosa wanawake, ulikosa wanawake, ulikosa wanawake wewe, ulikosa. Akukosa wanawake, alikosa hela, alikosa pesa. Kwa nini mnajitaka kuwapiga tu vijana? Ameenda kubaka kuku kwa sababu ana hela. Maisha magumu, maisha, hela zote amechukua kina Mwana FA, kina Makonda na kina Msigwa, alafu nyie mnakuja hapa mnapiga piga kelele tu. Sisi tarehe 7 tuwaondoeni hawa ili vijana mmiliki hata 5,000, mmiliki hata 10,000. Hivi nyie mnajisikiaje ambao
Lazima atie chumvi, sio?
mmeoa wake wazuri alafu hamna hata hela? Mna amani kweli? Si kila saa unawaza tu, alafu jirani ana bodaboda, Mimi sina kitu. Ukisikia kama mungurumo tu jirani amerudi nyumbani, unaanza naye kama kabanda kako karibu na kwako, unataka urudi ukaangalie kuna usalama. Maisha gani haya? Eh? Maisha gani? Yote kwa sababu hakuna pesa. Nimewapa mfano wa hii mpira, ni maisha halisi ya nyumbani. Watu wanaenda kutazama mpira ili wanywe kahawa, yule mwenye banda hawana shilingi 100. Alafu serikali yetu inasemaje? Ipo tu. Leo nilikuwa ninasoma sehemu, saizi Tanzania inaongoza kwa wagonjwa wa ukimwi wanaokufa kwa ukimwi Bongo sasa hivi katika nchi za Afrika imeandikwa Bongo inaongoza kwa wanaokufa kwa ukimwi. Jana niliwaambia
Alafu naambia sawa.
kwamba wanaofuata kwa kufa kwa wingi katika Bongo mbali na ukimwi ni bodaboda. Bodaboda ndio nafuata, ndio sehemu kubwa ya vifo vya nyumbani, bodaboda. Lakini leo bodaboda ndio inatangulizwa mbele na CCM kwa ajili ya kututukana sisi. Ninaposema hivyo, fanyeni tathmini. Wewe ulizia tu kwa siku wanakufa wangapi kwenye hospitali moja Tanzania. Nilifanya tu tathmini tu ya pale Mwanza wanaokufa kwa siku, wale wa bodaboda wanaodondoka kwa siku. Sasa ukiipiga ile tathmini kwa mwaka kwa mahospitali yote ya Tanzania unaipata idadi wanaokufa bodaboda kwa mwaka. Kwa hiyo bodaboda inashindana vifo na ukimwi. Lakini mtu huwezi kunielewa mpaka utulize sana kichwa. Mpaka utulize sana kichwa ndio utanielewa. Kama utulizi kichwa huwezi kunielewa. Kwa sababu nchi yetu ina unafiki, mambo ya serious ya maisha ya watu hawaandiki. Leo kuna watu wangapi wanatekwa? Watu wangapi wanakufa? Ni nani kiongozi mkubwa alishajitokeza akasema hawa watu warudi? Nani? Ni kwamba serikali ndio inashiriki kuteka, serikali inashiriki kuua. Tukubaliane, serikali ndio inashiriki kuua. Isingekuwa inashiriki kuua, ingekuwa inajitokeza kama alivyouliwa Mchina. Ingejitokeza kama alivyouliwa Mchina. Mchina alivyouliwa, serikali ilitoka. Temba alivyochinjwa kichwa, serikali ilitoka. Mdude, serikali haijatoka. Soka, serikali haijatoka. Polepole, serikali haijasema. Alikibao, serikali haijasema. Tena Alikibao mpaka ilifikia stage mtoto wake aliamua kupaza sauti kwa wananchi. Akajitoa toa yule mama yao. Oh, nitakifuatilia kifo chake nijue. Baadaye walivyofuatilia akakifo kamoja, hebu tulie na kasitubabaishe. Leo wanadharau mpaka raia kwamba akifa ni kashoki tu kwa mtu mmoja. Wananchi wakaipokea ile ikawa kama slogan, wanaenda kupigwa tena wananchi wanaosema vile. Wananchi wanaosema vile wanapigwa tena, wakati yeye mwenyewe ndo aliongea. Angalia tunavyoteswa, angalia tunavyonyanyaswa. Tarehe 7 tutokeni wengi, hakuna mwanajeshi atakaopiga mtu. Wale wanajeshi wote wamewekwa kama maboya kututisha, kwa sababu sasa hivi satellite zinamulika. Yaani kuna unyakuo unakuja Tanzania. Kuna watu wanaweza kakombwa kama 500 mkashangaa wanaingizwa kwenye kama lile ndege lililomchukua Maduro. Nyie mnacheka tu. Trump alipeleka ndege Nigeria. Nigeria ni nchi kubwa sana ambayo ina super power kijeshi. Huwezi kulinganisha na Bongo wanajeshi wetu wanaopasulia matofali kifuani enzi za Pawa Mwanza na Pawa Mabula. Yaani sisi serikali yetu, jeshi letu bado linaendeshwa kama sanduku la posta. Mwarabu fighter. Hivyo wanapeleka Mwarabu. Hebu tucheke kwa mashine, nimeshindwa kujizuia. Hii tuicheke. Eti jeshi letu bado linatafuta mamtu kama Mwarabu. Sasa hivi kuna mitambo tu, mtu anawekwa ndege haina mtu, Peleka mtu akasome
Panda
azungushe drone, wewe unang'ang'ania kumwambia kabebe nondo nondo. Saizi we nyie mvioni humo kwenye machallenge, nani anaingia Instagram? Amuoni vibinti vya jeshi vizuri virembo kweli kweli. Achana na marembo yetu haya ya kila ya Irene Uwoya anarekodi eti binti yangu saizi ana watoto wawili,
Endelea hapo. Najiramba vizuri.
eti Irene Uwoya analingana na binti yangu,
Nangu nampenda sana.
wakati mimi binti yangu iko kidogo, naenda kukinunulia ile CD, nataka nimwangalie Oprah kadogo kabisa na miaka si mitatu mingapi,
Napenda sana kunisaidia biashara ya Waswahili. Kazi ya ziada
mitatu au minne huko, eti leo eti Irene Uwoya eti ana umri sawa na binti yangu, eti nimemzaa mimi.
mazoezi. Kazi ya ziada
Uone uongo wa bongo, uone uongo wa bongo.
Mama yangu kunisaidia kazi za ziada za shule.
Yakishachoka mashavu yakisha nani hivi, yanaanza uganga wa kienyeji, kwa sababu hamna tena kazi. Wanawake wengi wa bongo akishaona ameluzi control, anaanza kuwa mganga wa kienyeji, anatengeneza viboksi vitunguli vingi. Hey, tuyache hayo, turudi kwenye mada. Tuache hayo, turudi kwenye mada yetu. Hapa sisi tunasema kwamba hawa wasanii wao wanamsifia mama tu, lakini siku tutakapokomboa nchi wasije kutuomba msamaha, kwa sababu sasa hivi nchi imeshatafunwa, imeshatafunwa. Ndio maana unaona wenzetu Iraki wameanza kufuatilia waziri baada ya waziri, na sisi ndo tunatakiwa tufanye hivyo. Tutawakuta wakina Makonda wana boksa za dhahabu. Tufanyeni tu juu chini, twendeni tarehe 7 tutoke. Hao wakina Makonda wana boksa
Kazi ya ziada ninazo.
za dhahabu kama yule mlivyomuona yule wa Iraki, na liboksa la Makonda litakuwa kubwa kweli kweli, nakwambia tutazikuta za dhahabu hapo. Nadhani litakuwa limechukua mgodi wote wa Geita, hilo lichupi lake. Mimi nawaambieni hawa tuwakague, tuwakague. Msizani ni comedy. Kakutwa na chupi yule dada wa Iraki, chupi ya dhahabu, wakati nchi imetafunwa. Na sisi hawa wakina Mwana FA, haya magari manini, sababu wanajeuri na kiburi, kwa sababu wanajua jeshi linawalinda. Ndio maana wamepeleka jeshi mjini. Kwa sababu nini? Wakipeleka polisi wanajua watakula kipigo. Wamepeleka jeshi ili wanajua kabisa jeshi ndio litawalinda. Wamebakiza nguvu moja tu ya jeshi kuwalinda, kwa sababu sisi ili tuwatoe, tukitoka wengi jeshi halitawalinda tena, lakini tukitoka kwa uoga tutaendelea kuteswa, tutazimiwa TV na muuza kahawa, tutazimiwa TV
Kwa mzuri, lakini sahii amekuwa baba.
na nyewe ambao mna mademu wazuri watabebwa. Kaeni mkijua
Kwa bonge la
watabebwa. Kwani MC Pilipili wamemfanyiaje? Tena wengine mpaka wanaua kabisa kwa sababu ya nyashi. MC Pilipili, MC Pilipili si wamepita naye ili watu wakale mzigo. Kwani hamjui? Andikeni hapo, hamjui. Mpoki alitaka kusema lakini akazibwa mdomo. Alizibwa mdomo. MC Pilipili wamepita naye ili wale mzigo, na mnajua aliyekuwa anaula mzigo anajulikana.
Haya yote tutakuja kujisahihisha tutakapoitoa hii serikali. Tutajua MC Pilipili ameuliwa na nani, tutajua. Mimi nawaambieni tupo hapa. Ndio maana wanaweka polisi na wanajeshi wengi barabarani. Haya masiri yasija kujulikana, haya masiri yasijulikana. Kitu kingine kinawaumiza, siku ambapo watatoka wataweka wapi uso wa uaji waliotaka kumuua Lissu? Na hayo nayo ni mambo katika sababu, ndio maana wataki kutoka madarakani, kwa sababu wanajua intipico ikiletwa FBI kuja kuchunguza, watajua tu aliyetaka kumuua ni fulani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukamata ile kabineti yote ya bunge lile, waliotengeneza mchongo wa kumuua Lissu watakamatwa. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi, wanatumia masilaha, wanatumia
Sasa nikuulize paragrafu
kuua ili wasitoke tu pale, kwa sababu wanajua wakitoka pale watawaeleza
ya weekend.
vipi wananchi.
Je, mama kama hana hayuko, je, kama yuko kazi wapi?
Mliopo hapa, haya nayoongea mfano wake upo, tumeuona jana.
Kama yuenda shambani, kama yuenda wapi, hivyo.
Mfano jana waziri wa mambo ya ndani aliulizwa swali, umetumia mamlaka gani kuzuia mikutano katika katiba? Wote mliopo hapa nadhani mmeona jibu la waziri. Yale majibu ndio hayo ambao wanayaogopa kuja kuyajibu baadaye.
Kutuhimiza.
Sijui mnanielewa? Majibu hayo ndio wanaogopa kuyajibu baadaye watakapotolewa madarakani, hawataweza kujibu. Wataulizwa kipindi wanakufa kina Mdude, mbona serikali haikuchukua action? Kulikuwa kuna nini?
Kutuhimiza
Watajibu nini? Kipindi Lissu anapigwa, mbona mlizuia watu wa nje kuja kukagua? Kulikuwa kuna nini? Hayo ndio mambo yanawafanya walete wanajeshi, hayo ndio mambo yanawafanya watumie nguvu zote wasitoke madarakani, na ndio maana wanatumia nguvu kubwa mno kutokuruhusu watu kutoka nje. Watanzania, kama tunataka kukomboa nchi, tutokeni nje, tutokeni nje, tutokeni nje wote, tutoke nje wote, Tanzania nzima tutakuwa tumewatoa hao, la sivyo hatutakuja kuwa na mafanikio. Hawa waliopewa pewa hela kina Mwandambo, wakina Mwandambo hao waliopewa hela na hawa wengine wengine, achaneni nao.
Tuandika mimi na kaka yangu mdogo kama kutuhimiza
Tuko wengi sana. Mkitaka kujua tuko wengi, tazameni mikutano ya Chadema, tazameni mikutano ya Chadema, mtajua tuko wengi.
fanye bidii shuleni. Madarasa.
Nyie itazameni, ile ni mifano tosha. Kwa hiyo tusiwe wanyonge. Kwa nini wale Chadema wanatoka? Wale si ndio wananchi wenyewe? Ninajua Chadema sasa hivi kuwaambia sasa mnashindwa vipi? Wale watu 7 tu wakitoka watu 50 tu polisi wanatetemeka, 50 tu wanatetemeka. Lakini je, mkiwa 1000 wana uwezo wa kuwazuia? Au polisi 7? Hawawezi. Ni sisi uzembe wetu ndio unaotusababisha, ndio maana wanatuletea jeuri. Hakuna kiongozi wote wa CCM ameshatoa maneno ya faraja kwa wananchi. Kila mnayemwona anatutukana tu,
Mama yangu ana hofu ya Mungu kwa sababu baba
kila unayemwona anatutukana tu. Majinga nyie, mnatafuta nini?
sana sana.
Kuchochea nchi. Hauwezi ukasema kuchochea nchi, nyie mnaoua je?
Baba hujamuingiza tena hapo.
Nyie mnaoua,
Sasa kwenda msaidia baba, mimi napenda kumsaidia baba.
mmemuua mpaka dereva wa nani? Dereva wa Heche, mmemkamata nani yule Rehema Shoza hapo Geita, yule binti yule alikuwaga anapiga nondo hapa, mmemkamata.
Napenda kumsaidia baba kwa kazi zake. Baba mama hapo. Kwenda kumsaidia babake ni nini?
Mbona mnawazidi kuwakamata tu watu?
Shida yake
Yes, ndio mnahatarisha amani. Sasa mnapowakamata wale familia yake sina
Hebu andika kwa mama yangu ana hofu ya Mungu.
ukoo, si wanajua, si hao ndio wanaoongezeka humu kwenye mitandao.
Humuhimiza baba yangu kufanya maombi, manake baba yangu ni
Mnapomkamata mmoja, familia yote inabadilika,
Yako zidi.
inarudi kupiga nondo. Familia lazima ipige nondo. Ndio maana mnaona hata kwa Polepole mlivyomkamata, familia yote imeamua kupiga nondo.
Hofu ya Mungu. Hupenda kutuhimiza sisi kama familia, mimi, kaka yangu mdogo.
Kuna mwangu sijui, kuna mwangwi
Endelea Kasama, endelea.
au
Endelea.
Hofu ya Mungu.
ndio mimi nasema wakina Polepole walikuwa CCM familia,
Mama ana hofu ya Mungu.
lakini walipokamatwa kaka yao wamebadilika wote, imebidi wapige nondo.
Ana hofu ya Mungu.
Sasa nataka kuconnect na hiyo simu yangu.
Nani alikuwa anawajua hao ndugu zake wakati Polepole yuko madarakani? Si tulikuwa tunasikia tu Polepole Polepole, lakini sasa hivi walivyomkamata, tunaona tumeungana nao.
Bwana Yesu. Kwamba Yesu
Mmemuona dada yake alivyopiga nondo kwenye baraza la Ulaya. Kwa hiyo CCM wajue kabisa kila wanayemteka ile familia
Mama yangu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Hupenda kufanya ibada. Hutusisitiza mimi, kaka yangu mdogo na baba yangu tuwe watu wa kupenda ibada. Pamoja na baba yangu.
nilikuwa mimi ni mzungumzaji sana, tena hasa kipindi cha
Hupenda
kuwatetea Wazanzibari. Tulikuwa tunapiga nondo kweli kweli kipindi cha Magufuli. Lakini jana nakuta watu wanaanza wanasema hivi, haya maandamano yanawasaidia nini Watanganyika?
hupenda kutu
Yanawasaidia nini Wabara? Sisi tulipigwa 2001, lakini hawakuingilia.
kutusisitiza mimi, kaka yangu mdogo na baba.
Tundu Lissu kaenda Zanzibar pale kipindi cha marehemu Sefu, alikuwa na kilipua kweli kweli. Kwanza mnajua hata kisa cha Lissu kupigwa risasi, nyewe mliopo hapa, unajua Lissu kupigwa risasi sababu ya kuwatetea Zanzibar, mnajua hiyo?
Mimi
Wengine hamwezi kujua. Kipindi cha Lissu anaidai ile anaidai,
mdogo pamoja na baba yangu.
nilivyopanda tu hivi ikapigwa live yote ikapigwa
Weekend kwa Kiswahili zaitwaje? Hmm? Andika andika.
Magada. Yes.
Weekend yaitwaje kwa Kiswahili weekend? Weekend yaitwaje kwa Kiswahili? Mapumziko.
Mhm.
Andika andika chenye nimekwambia wewe.
mpige za ugoko kweli kweli. Tangu mwaka 95 CCM haijashinda Zanzibar, wanashindaga kafu na ITC,
Magada.
Hmm?
Yes.
Mbona yaongea wewe?
hawajawahi kushinda.
Okay, correct.
Sefu ameshinda karibia mara tano.
Sasa unachokuja kushangaa eti Wazanzibari wanaenda na maupepo upepo tu ambayo hayana maana.
Hapo kama naongea na simu.
Leo ukiangalia stwa pale Zanzibar,
Ukipigiwa
pale Zanzibar Wapemba wanadharauliwa sana, lakini
Umeandika?
hawawezi, wanadharauliwa sana pale Zanzibar. Mimi nimekaa pale, tupigia kelele sisi walioiba bilioni 748 mmewakamata. Wewe unaotupigia kelele nakwambia, walioiba trilioni 1.48 mmewakamata. Mnaenda kupigia kelele vijana yeye kakamateni hao basi muone. Huyo kiongozi wao kaogopa kuwakamata kwa sababu na yeye ni mwizi. Kaogopa kuwakamata kwa sababu na yeye ni mwizi. Alisafirisha pesa tulizisikia za Abduli bilioni 4 na Angela Kizinga bilioni 16. Hizo tulizisikia kwa macho yetu. Na hao wengine, huyu waziri aliyetajwa na Profesa Asadi ya kwamba anamiliki karibu matrilioni ya pesa wakati ana miaka 5 tu ndani ya serikali, nani kamkamata? Hawezi kukamatwa kwa sababu wanashiriki wote group. Msitake kuwalaumu hawa vijana. Vijana kwenye mitandao wanataka kuirekebisha nchi ili msiibe, msiteke, mwape na katiba, mwape na maiti za ndugu zao wazike. Mkiwakamilishia yote hayo, hamtawaona wakiandamana. Hata hayo maliziano mnayoyaomba bila kuwashirikisha hawa Gen Z, mnajisumbua bure, mnajisumbua bure, mnajisumbua bure. Lazima mchukue kundi la majenzi mwambie nini mnachotaka, kwa sababu saizi mnatengeneza jeshi ndani ya jeshi. Kama mwanajeshi huyu analalamika hivi, huyu akishika bunduki hawezi kuwateketeza. Huyu mwanajeshi anayedhulumiwa chakula, huyu akiipata bunduki vizuri sana anaweza akaua hata viongozi. Kwa hiyo mjue kabisa huu pumbavu mnaotengeneza, mnatengeneza mambo yaje yajitokeze kama Somaliland na Somalia, iwe kama Goma huko sijui nini Wanyamlenge. Mnatengeneza kundi la Wanyamlenge kama la Kongo, mnatengeneza kama hawa Al-Shabaab. Ndicho mnachotafuta, kwa sababu watu watachoka na vijana wakishaingia kwenye Alshababu, Tanzania ni kubwa mno, kwa hiyo tutakufa kweli kweli. Tanzania ni kubwa, wana uwezo wa kujificha na wakawa wanaua mmoja mmoja. Sasa maisha gani? Kwanza saizi hata viongozi hamna raha, mnatembea kwa kujificha, mna enjoy nini? Mna enjoy nini saizi? Hamna raha kama zamani. Uwezi hata kwenda pale shule huru ukacheza draft, watu watakumaliza. Mna raha gani? Kujifungia ndani tu, maisha gani haya? Saizi kutwa mko Dubai, wapi, nyumbani hamuenjoy saizi, kwa sababu mnaishi kama mnalindwa. Maisha gani haya? Nuru Vazi, mimi nimemaliza, asante sana.
Watu 862 ni watu wengi sana ambao tukisema tunaingia barabarani kwa sisi hapa tunaichukua nchi. Mwaga moto hapo chini, andika kopa, weka kopa za kutosha. Brother Sama, umekuwa ni homa ya Samia, umekuwa ni homa la genge la wahuni. Yote anayesikia sauti anahisi kwamba ardhi itapasuka muda wote. Naomba tapo skrini, tuko watu 800. Naomba watu wote 800 wapenda haki wote kwa dakika moja. Repost your live, afu tapu kama hauna akili nzuri. Tapu kama hauna akili nzuri. Tapu kama hauna akili nzuri. Yaani tapu kama vile hauna akili nzuri. Kila watu wote repost, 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 repost. Kila mmoja repost.
Hamtakubali. Leo Chadema wakilazimisha wamchukue marehemu wampeleke hapo tu hapo Nairobi. Hamtakubali. Alafu mnasema ni wacha Mungu. Mnaua watu. Mnaua watu. Mmeua watu karibia 10,000 na hamtosheki. Bado mnaua wengine. Tarehe 7 ni siku ya ukombozi. Mwananchi utakayekaa ndani, wewe na wewe ni muuaji. Mwananchi utakaokaa ndani na wewe ni muuaji siku ya tarehe 7. Utakuwa ni muuaji. Tusikubali. Serbia leo wameandamana. Hawataki upumbavu. Rais ameshakubali. Rais ameshakubali. Amemwambia basi ninajiuzulu. Amekubali. Uingereza rais.
Snoop Dogg wewe ukaletewa. Yaani mnadhani Snoop Dogg ni wakuja tu? Snoop Dogg aje amsikilize Feruzi? Hivi nyewe mna akili, ni wazima? Ninawaletea, mliambiwa mtaletewa Tyson. Nyewe watu wa Arusha mmeshaletewa, na mengine anaambiwa leo Snoop Dogg ataletewa. Hapa ameletwa Rio Ferdinand, anafichwa fichwa, kumbe amepewa bilioni 5, pesa ambazo wangepewa wananchi wangekuwa na maisha mazuri. Wazee wetu wa miaka 75 75 wangepewa laki mbili mbili, wangekuwa na maisha mazuri. Lakini leo mnapewa shilingi 5,000 tano, mnajazwa kwenye malori ili muende kwenye mkutano wa CCM, ili CCM ionekane inapendwa kwenye nchi zingine. CCM haipendwi, ndio maana imeizuia Chadema isifanye mikutano kwa sababu ya kuogopa aibu. Aibu wanaoipata kupitia Chadema inawaumiza. Aibu wanaoipata kupitia Chadema inawaumiza. Jibu lake kwamba zuia mikutano. Chadema sio wakorofi, Chadema sio hawana matatizo, Chadema wa tu ndani ya serikali. Nani kamkamata? Hawezi kukamatwa kwa sababu wanashiriki wote group. Msitake kuwalaumu hawa vijana. Vijana wa kwenye mitandao wanataka kuirekebisha nchi ili msiibe, msiteke, mwape na katiba, mwape na maiti za ndugu zao wazike. Mkiwakamilishia yote hayo, hamtawaona wakiandamana. Hata hayo maliziano mnayoyaomba bila kuwashirikisha hawa Gen Z, mnajisumbua bure, mnajisumbua bure, mnajisumbua bure. Lazima mchukue kundi la majenzi, mwambie nini mnachotaka, kwa sababu saa hizi mnatengeneza jeshi ndani ya jeshi. Kama mwanajeshi huyu analalamika hivi, huyu akishika bunduki hawezi kuwateketeza. Huyu mwanajeshi anayedhulumiwa chakula, huyu akiipata bunduki vizuri sana anaweza akaua hata viongozi. Kwa hiyo mjue kabisa huu upumbavu mnaotengeneza, mnatengeneza mambo yaje yajitokeze kama Somaliland na Somalia, iwe kama Goma huko sijui nini, Wanyamulenge. Mnatengeneza kundi la Wanyamulenge kama la Kongo, mnatengeneza kama hawa Al-Shabaab. Ndicho mnachotafuta, kwa sababu watu watachoka na vijana wakishaingia kwenye Alshababu, Tanzania ni kubwa mno, kwa hiyo tutakufa kweli kweli. Tanzania ni kubwa, wana uwezo wa kujificha na wakawa wanaua mmoja mmoja. Sasa maisha gani? Kwanza saizi hata viongozi hamna raha, mnatembea kwa kujificha, mna enjoy nini? Mna enjoy nini? Saizi hamna raha kama zamani. Huwezi hata kwenda pale shule ya Uhuru ukacheza draft, watu watakumaliza. Mna raha gani? Kujifungia ndani tu, maisha gani haya? Saizi kutwa mko Dubai, wapi, nyumbani hamuenjoy saizi, kwa sababu mnaishi kama mnalindwa. Maisha gani haya? Nuru Vazi, mimi nimemaliza, asante sana.